La Mpeketoni, ambapo hii leo ikiwa ile siku kuu ya uchaguzi Addis Ababa nchini Ethiopia, ili kumchagua mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Ikumbuka kwamba Raila Odinga aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya ataminyana ama anaminyana na wagombea wengine wawili ambaye ni yule Mahmoud Ali wa Djibouti pamoja na Richard kutoka kule Madagascar. Pengine kwa leo tuweza tu kujumuika na wenyeji hapa ili tuweze kusikia kauli yao kuhusiana na uchaguzi huu.
Mimi maoni yangu ni Raila apate hiyo kiti ya AU. Nafikiri katika Afrika itakuwa ni faida kubwa sana kwetu, na baba kwa viti amezitafuta sana hapa Kenya na hajawahi kupata kiti, so akipata hiyo itakuwa ni mzuri sana kwa Wanakenya wote.
Na hivi sasa tunaongea, Kenya iko katika shida nyingi sana. Hizi shida ambazo tuko nazo za abduction, shida za economy na shida nyingi ambazo zinapeleka sisi wananchi ambao ni wa kawaida kupata kuumia. Huu mzee amekuwa mstari wa mbele. Kwa nini? Yeye anapoongea mara moja hivi, zile nchi za mataifa za kule nje huwa zinamsikiza. Ikiwezekana, ninaomba kwamba aanguke ili kwamba arudi hapa katika nchi yetu. Tunamhitaji, tuna matatizo mengi sana ambayo kwa sasa tunafaa kuwa anatusuluhishia katika ile nafasi aliyoko nayo.
Mimi nasema hivi, baba pale kushinda, mi naona ni win-win. Akishinda sawa, ni Mkenya, Kenya hajaipata ile nafasi, lakini akishindwa pia ni win, manake tunamhitaji hapa. Maana tumeona kuna court ruling ambayo imefanyika juzi, hii mambo ya majority party, na sisi tumeona vile imekorogwa pale bungeni wa Kenya na wale ambaye ni speaker wa National Assembly hafuati sheria. Kwa hivyo sisi tunataka baba arudi, akuje tuhakikishe hii Kenya tunainyorosha.
Kwa hivyo ni mtu ambaye amekuwa na mchango wenye umuhimu sana na ni mtu ambaye amechangia demokrasia kubwa sana katika nchi hii ya Kenya. In fact, Kenya inajulikana kwa demokrasia na Kenya inajulikana na imepanuka kisiasa kwa sababu ya baba.
Hatuwezi kuwa tunategemea Raila Odinga ati kwamba yeye ndo atakuja kutusaidia sisi kama Wakenya, kutokana na mtu ambaye tulimchagua sisi wenyewe. Tuliamka mapema tukamnyima Raila nafasi, tukampa Ruto nafasi. Tena sisi tena tuweke msalaba ule ule tumbebeshe mtu kwamba wewe tunataka uketi pale utusaidie. Hapana. Na siungani nao kusema kwamba tunamtakia Raila kuanguka. Akipata sawa, ni ushindi kwetu sisi wa Kenya, na akikosa ni sawa kwetu sisi washindi kwa Kenya, ukitumia fikra hizo za kwamba atakuja hapa nchini kutusaidia sisi.
Na kama vile ambavyo tumeweza kusikia semi baadhi ya wenyeji wakiunga mkono hatua kwamba Raila Odinga aweze kushinda nafasi hii, kwani itaweka Kenya katika ramani, huku wengi pia wakionekana kwamba kupinga uamuzi huu wakisema wanatamani ama wanadai kwamba uchaguzi huu Raila aweze kushindwa ili arudi nyumbani, kwa kile ambacho wametaja taifa la Kenya kuna changamoto mbalimbali ikiwemo masuala ya utekaji nyara, kuna masuala ya hali ngumu za maisha, wakisema ni baba Raila peke yake ambaye ataweza kutetea taifa hili, mwananchi wa kawaida aweze kunufaika. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Ujumbe.